Watu wengi wamekuwa wakisema hip hop hailipi, lakini ni uongo. Sema wao ndo hawafiki bei ya hip hop. Hip hop ni misingi, hip hop ni maisha, hip hop ni kujiamini, hip hop ni kujipenda, hip hop sio uhuni. Watu wengi wamekuwa wakihisi hip hop ni uhuni, hip hop no, hip hop ni maisha ya kawaida ya binadamu wa kawaida. Maisha ninayoishi mimi ni hip hop. Hip hop ni maisha ya kujiamini na kuishi maisha unayotaka. Umeona? Mfano mimi sasa hivi nimeamua nisinyoe ndevu wala nisinyoe mustache wala nywele. Hii ni hip hop. Yaani unaamua wewe maisha unayotaka, sio mtu anakuamlia. Mtu yoyote ambaye anakuamulia maisha, kama wewe unaamliwa maisha na mtu, wewe ni R&B. Wewe ni mtu ambaye hauna msimamo. Hip hop ni misimamo. Hip hop, yani naweza nikaelezea kwa kina hip hop na nisimalize. Ngoja niwaambie kitu. Hip hop ni mziki unaolipa lakini hauna wawekezaji. Watu wengi wanaogopa kuwekeza kwenye hip hop kwa sababu watu wanaofanya hip hop, yani wasanii wa hip hop ni watu ambao wanajua sana, ni wajuaji, ni watu ambao huwezi ukawaendesha ukawapeleka vile unavyotaka, ni watu ambao hakuna namna wewe unaweza ukawaletea mieyusho afu wao wakakuchekea. Kwa hiyo hip hop ni kujiamini, ndio maana nakwambia. Kwa hiyo mimi binafsi naishi maisha ya hip hop, ndio maana unaona mimi naishi maisha anayotaka, sio anayotaka mtu. Mimi nakuonyesha kitu ninachotaka, niweze unataka utaki. Naweza nikaigiza nimefulia na nisijali. Naweza yani mimi naishi ninavyotaka, naweza nikafanya chochote kwenye maisha yangu. Hiyo ndio hip hop. Si umeelewa? Na kwenye hip hop kuna vitu vingi sana sasa hivi sivioni, lakini mimi nina mpango wa kuvileta. Na Scorpion nitamfanya awe kioo cha kutizama, watu wa hip hop wamuone. Yaani watu ambao sasa hivi wako mtaani wanafanya hip hop lakini wanaamini hawatatoboa, wakimuona Scorpion wanajua kabisa kwamba yule ni mwanetu. Na kuna natamani muyaone maisha halisi ya Scorpion alikotokea, anakoishi sasa hivi. Yaani maisha yake anayoishi ni hip hop. Si umeelewa? Na sasa hivi kuna nyimbo sizisikii. Hebu ngoja nikupigie nyimbo ambazo sizisikii sasa hivi. Sikiliza hapo. Na niwaambie ukweli, mimi ndio nitakaye toa hiyo miziki yenu, sijui mnaita nini, miziki ya kiuni hiyo ya Uswahilini. Mnaita nini? Ni miziki gani ile ya Uswahilini ya Tabata kule? Miziki singeli, sijui kwaito, sijui miziki ya Sauzi, sijui miziki mtu anaimba toka ameanza kuimba mpaka anamaliza eleweki anaimba nini. Tunarudisha hip hop. Sasa hivi ni wakati wa hip hop. Hip hop ni elimu, hip hop ni utamaduni. Sikiliza ngoma hii ya Songa alafu niambie.
Biti imenipa hisia hadi nimejikuta
Hip hop ina heshima. Ghafla nimesahau pa kuanzia, ila
lakini asante Dabo, naitwa Songa, au sio?
Imani ni bora kuliko dini. Unashangaza sana, nimekuwa bora kuliko mimi na mimi.
Meno ya lindi ulipo limi,
kama kazi yako safi, unadhani malipo nini? Na hii siwezi kuifanya pasipo nyinyi.
Nipe shavu rushe kofi kwa ruksa pasipo mwinyi.
Wanauliza
eti mwisho wa kifo lini? Nawaambia kipo hai, nadhani mwisho ni chini. Sometimes
magonjwa ya hata usipozini, unaweza ukawa bora hata kama usipowini.
Na
Yaani unaweza ukawa bora hata usipowini.
Mwanza ukimtoa Fidi
hakuna kama 6 o'clock. Hii ndio new career.
Songa ndo mkubwa ikisimama,
Hakuna kukalia, hakuna kusalia, duniani hakufai, ndo maana ukizaliwa tu unalia.
Pole pole ndo mwendo, tunapambana.
Sikiza ngoma hiyo. Natoka mtaani ambako sherehe. Sikiza ngoma hizo, hip hop. Huu ni wakati wa hip hop. Kama wewe ni kijana unajitafuta, achana na kusikiliza matakataka ya wasanii wenu hawa. Wanaimba matakataka. Sikiliza hip hop. Kama wewe ni kijana unataka kuwa na motivation, unataka kijana unataka utoboe, sikiliza hip hop. Hip hop ndio ina ujumbe. Sio unasikiliza manyimbo ya kipumbavu pumbavu.
Tunatoka
Sikiza ngoma hiyo.
Tunawakilisha mitaa yetu. Sasa sikia ujue napotokea. Yeah.
Hiyo
Natoka mtaani ambako birthday chache mtaani ambako hakuna raha elimu sio kigezo kwa demu, na hakuna mnyonge hata ukimkuta dingi Mchana mpaka usiku
mingi misiba, nyingi ni shida, msingi ni figa, ni niga. yote noma, usome ukakutana na mbwa mwitu kwenye kona,
wanakupukutisha kila kitu, kuna jiona na utulie, maana usipoanzisha tifu ndo umepona.
Nona.
Matozi pia wezi, wakiharibu chimbo cha kabovu wanajichimbia mwezi, mchana wanajisikilizia stendi, ukiwatazama jinsi wanavyovaa takwasingizia masuti na matai kama kumbe nuks hao ndo wafai, ni mikosi, jicho nyanya washavuta dry, kichwa moshi, wengine wameshapoteza mpaka uhai kwa kufosi.
Tanikia we, matozi wezi. Mbezi stendi uwezi kama bosi ni mikosi.
Wangapi ni mifupa ndani ya udongo?
Wangapi?
Wangapi wamekufa wana usongo?
Wangapi?
Wangapi wanajuta kwa wabongo, washahaso sana, life haiwi super hata kidogo.
Sio kidogo. Sikiliza hiyo, msikilize Disaster. Hip hop, sikiliza hip hop mdogo wetu ukitaka kujifunza. Yeah. Sikiliza muziki yako. Scorpion nataka aje awaonyeshe kwamba hip hop inalipa na hip hop ni muziki. Sikilizeni hip hop. Sikiliza ngoma hiyo.
Yeah. Black Market. Ringo Beats, yo.
Bwana nimetoa tena.
Yeah. Black Market. Ringo Beats, yo. Yo. Nakurupuka kitandani baada ya ndoto za kutisha, moyo unadunda sana na jasho linantiririka, macho nafikicha taswira, naona kiza kwa muda na sizi kimya na dakika zinapita zikijirudia ndoto hatari, naona uoga, nakosa hoja napotafakari nilichoota, namwamsha wife aniwekee maji ya kuoga, na mjibu anahisi homa na mwili mzima umechoka, nampa pole, sitaki kuanzisha zogo wala nini, maana taswira inaonyesha na kinyongo na mimi ni muda sasa napokuwa naye hajiamini, na cheki sana, gundua nimechelewa kazini, napiga zangu maji mwilini.
Ya kutisha zinapita, naona uoga, nilichoota, maji ya kuoga. Oh my God. Wala nini na mimi hajiamini kazini
And just for the record, mi ndo mtunza funguo za ofisini, nakuta wafanyakazi na bosi wapo getini kwa ghadhabu, kila mmoja akiwa ananitazama mimi.
za ofisini mimi
Kabla sijameza mate wala sijabuni sara, naambiwa walikuja wazabuni kwa biashara, na kwa kuwa nilichelewa kufungua ofisi, mchongo ukafa, nimeingizia kampuni hasara.
wazabuni kwa biashara nimeingizia kampuni ya saa. Oh my God.
Baada Masaki.
Sikiza hiyo. If you weigh my God and fire, weigh my God and fire. Kill yourself if you weigh my God and fire. Weigh my God and fire.
Yeah, Baba Malcolm Zohan.
Baba Malcolm Zohan, again and again, baby.
Yo, kafa Manzese mazishi Sinza nazama chuvini Uvinza na utamu umezidi mpaka umepitiliza, bado na ganga na changa mwanga nifiche giza nichane anga kwa pipa so balozi nipe visa baada ya Malcolm sasa nitaji binti.
Umepitiliza. Baba Malcolm asiwe kicheche na taja we nini kama Gondoliza, right? Sikiliza hip hop mdogo wetu. Unasikiliza mziki gani mdogo wetu? Hizi ndo hip hop. Sikiliza hip hop.
Hey, yo.
Unataka kutoboa, sikiliza hip hop. Unataka kuwa na elimu, sikiliza hip hop.
Welcome to the Wolf and Mob rocking the party.
Unataka motivation, sikiliza hip hop.
I'm doing this for and I'm doing for everybody. Hizi ndo nasa za maisha.
Unataka ujumbe, sikiliza hip hop. Wewe unasikiza muziki hiyo afu unataka kuwa tajiri mdogo wetu. Unataka kuwa mgumu. Eh? Sikiza ngoma hiyo. Hutoweza kuniangalia.
Yeah.
Network vipi tena? Sikiliza hip hop mdogo wetu, usiwe choko.
Yeah. Huh. Unafika wakati siwezi kusikika kushika chati mashaka bila mwafaka sadaka bila ya data na panda ngazi maskini tajiri anashuka chini uamini niulize mimi migodi.
Jagati la mashaka hizi na kukosa imani ni rahisi, hawatuwezi. Oya Maputo, kuna wanangu nako tunako, hawatuwezi, itakuwa ngumu kutushusha chini. Oya, hip hop imerudi sasa hivi, sikiliza hip hop, sio unasikiliza muziki ya kichoko. Alafu usisahau niko kwenye gari la ng'ombe, niko kwenye gari la ng'ombe nafuata nyasi bushi huko. Niko kwenye gari la ng'ombe nafuata nyasi bushi huko,
Nako tunako soldiers pamoja.
nafuata nyasi bushi. Niko kwenye gari la ng'ombe. Nikikwambia sikiliza hip hop namaanisha mziki huu. Alafu gari la ng'ombe lina mziki
Mitambo yangu fati au star tofauti ndo zinatuweka kwenye chart.
na waisabati,
Wenge wataki hii beat ya P-Funk naitambalia kama
wengine wanamaki naitambalia kama staki.
Check unapotea, check.
Navyotembea, check.